Onagi Simba anavyochekaga ndo kakomaa.
Tuko maeneo ya kambi ya fisi hapa, lakini tumekutana na dada mmoja mrembo mkali sana kama mnavyomuona. Na tunaomba tumemuomba tuzungumze naye na yeye kaitikia. Hana yana, yani hana mbambamba. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mambo fresh. Vipi habari yako?
Niko poa, sijui wewe.
Niko shwari. Unaitwa nani na unapatikana maeneo gani?
Kwa majina mimi naitwa Anita, najishughulisha na usambazaji wa product za promotion kwa perfume.
Na Anita, hivi vipi, unajua katika mambo ya mpira unaelewa elewa kidogo, si ndio?
Naelewa ila sio sana, naelewa kidogo.
Kwa mfano unajua timu gani hapa Tanzania?
Najua Simba, Yanga.
Kwa mfano kama hiyo timu uliyoitaja ya kwanza Simba, vipi unaionaje Simba?
Simba kiukweli wanajitahidi, wako vizuri na wana mashabiki wengi sana.
Kwa mfano kama kesho kutwa hivi tarehe 10 Simba itakuwa na tamasha la Simba Day. Vipi wewe unaliona hilo tamasha litakuja kubamba kwa namna gani?
Kiukweli tamasha lao nalipendaga sana. Kiukweli nitahudhuria kwa sababu inakuwaga ni furaha sana na inakuwaga ni shangwe na nderemo.
Na watu wa Simba mkoa wa Arusha wanasema wanasafiri labda kesho siku ya Jumanne wakielekea Dar es Salaam, wanaondoka saa 10 kuelekea huko. Wewe umesema utahudhuria. Vipi utahudhuria pale pale Benjamin Mkapa au utahudhuria hata kwenye TV kwa ajili ya kuangalia furaha yao na shangwe shamra shamra zao?
Yaani kokote kwenye TV au kuhudhuria kule, nikipata nauli lazima niende kwa sababu watu wa Arusha ndo watu wa Simba kiukweli. Simba Day kiukweli tumejipanga kwenda kusherehekea vizuri sana.
Sasa kumbe dada, nimekuja kusikia maneno yako ukisema Simba Day tumejipanga. Ina maana Simba Day yani tumejipanga, ina maana unajirepresent wewe kwamba wewe kama shabiki wa Simba, ina maana wewe ni shabiki wa Simba.
Mi ni shabiki wa Simba kindakindaki, yani hapa ukinikata damu inatoka ya Simba.
Mrembo huyo anasema yeye ni Simba. Kwa ya vipi? Jezi umeshanunua?
Jezi kiukweli hapa leo nikiuza product zangu mkinisapoti, kama ukichukua perfume naenda lazima kununua jezi.
Na watu wa tawi la Simba Burudani wanasema jezi zimeingia. Kuna watu walikuwa wanakilia wanasema jezi nyekundu hazipatikani, lakini jezi zimeingia. Kwa hiyo tuendelee kukuwekea size yako. Size unavaa size namba ngapi?
Mi navaa saizi namba 26, ukiipata tu hiyo niwekee.
Kwa hiyo katika mzigo mpya wa jezi, mwenyekiti Bwana Teo inatakiwa kuweka jezi moja kwa ajili ya mrembo mmoja, dada Anita, ambayo ni jezi ya rangi gani unataka?
Mi nipeni tu nyekundu ili niweze kuwakilisha Simba damu damu.
Mrembo anasema anataka jezi nyekundu. Yeah, kama unavyojua Simba ni timu kubwa na ni hatari. Kuna watu wengine bado wanaangalia hapa. Vipi bwana? Kuna watu wengine hapa wanaangalia. Eti brother, samani tunaweza kuzungumza na wewe kidogo. Mambo vipi bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zihadi Bilali Mtangi.
Mtangi. Hapa maeneo ya kambi ya fisi ni sehemu yako ya kazi au umekuja dukani labda kununua kitu na nini?
Ndio. Hapa ndio maeneo ya kazi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Unaionaje Simba msimu huu?
Yaani ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela au ni ubaya ubwela season 2?
Hivyo hivyo vyote tu tena nawachekea.
Sasa cha kushangaza brother, umecheka lakini unavocheka ni kama kuna namna hatuoni. Hem, cheka tena bro.
Mimi ni Simba dume.
Mbona Simba hana meno sasa?
Ndio maana yake, kwani uonagi Simba anavyochekaga ndio kakomawe.
Kweli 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 umetisha sana brother, Bwana Ziadi Mtangi.
Ewa.
Basi sawa, tumekutana na hawa watu kama ulivyowaona hapo, lakini pia tunaendelea na mrembo wetu hapa ambaye yeye amejitangaza kuwa ni shabiki wa Simba Sports Club. Dada, mimi kwa upande wangu, mimi mwenyewe ni shabiki kindakindaki na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Na kuahidi katika jezi asilimia ile 100, tafuta 50% ya hela inayotafutwa, hiyo nyingine mimi nitaijaza kwa ajili ya wewe kujipatia uzi wako mzuri wa rangi nyekundu saizi yako utakayohitaji,
Hongera kwanza kwa kuwa mshabiki wa Simba. Kiukweli kama ulivyosema kwamba utaongezea hapo, kiukweli nitatafuta leo hela kindakindaki mpaka nipate hiyo jezi ya Simba. Naamini hiyo siku ya Simba Day kitaumana.
au sio? Na kwa kukuuliza tu kidogo, kuna mchezaji yeyote wa Simba unamjua?
Au kwa sababu wamesajili wachezaji wageni wageni, wana kina Soa, akina Kamara walioko pale, akina Rushine Rocco, akina nani, unatarajia kuwaona katika Simba Day?
Mi nawajua kwa sura lakini kwa majina siwafahamu kwa sababu nina mambo mengi. Kiukweli kwa sura napenda kuwaona wale washabiki wachezaji wote wa timu ya Simba wakiwa pale, hata hao wapya nafurahia, nitapenda kuwaona wakicheza.
Yeah, ni kweli usimshangae mrembo anasema kwa majina yanakuwa ni changamoto. Ni sahihi kwa sababu Simba wana wachezaji wenye majina magumu sana. Kwa mfano kuna mchezaji anaitwa Rushine De Reuck, yani vile hujakaa kwenye fakti huwezi kumtaja hilo jina. Kwa hiyo watu wa Simba mnaoangalia, watu wa Simba mnaotazama, kama mrembo huyu ameamua na amesema anaisapoti Simba na anaipenda Simba na yuko tayari kwa ajili ya Simba Day, wewe mkaka, wewe dada mwingine, wewe mama, wewe baba, shangazi, mjomba, unashindwaje kuhudhuria katika tamasha la Simba Day? Hakikisha unapanga muda wako, tenga muda wako, hakikisha itakapofika tarehe 10 kuanzia angalau saa 8 mpaka mechi inamalizika, usikose kuangalia tamasha kubwa, tamasha namba 1 Afrika la Simba Day.